Kuhusiana na idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia kubuni sera mbalimbali ambazo zitasaidia kuunda sheria ambazo zitadhibiti na kutoa mwongozo mwafaka utakaotumika katika ushirikiano baina ya serikali hiyo na mashirika yanayonuia kufadhili miradi ya kilimo katika kaunti ya Busia. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Akiongea mjini Busia baada ya kukamilika kwa kongamano la siku tatu ambalo limewaleta pamoja maafisa wa idara ya kilimo Busia, kamati ya kilimo katika bunge la Busia na mashirika ya kufadhili miradi za kilimo katika kaunti hiyo, Waziri wa Kilimo George Mukoko amesema kwa mchakato huo umenuia kuleta sheria na mwongozo, hasa ushirikiano baina ya serikali na mashirika husika. Mukoko amesema kwa licha ya serikali ya kaunti hiyo kuwa na mashirika mbalimbali ya kufadhili kilimo, inakosa kushuhudia manufaa kwa kukosekana mwongozo na sheria mwafaka.
The meeting was about public participation on proposed legislations. One, ATC bill. Two, mechanization bill. Three, farm subsidy bill. The fourth one was on what? CASCOM is the County Agriculture Sector Coordination Mechanism, the one that is going to align how we work with the NGOs and the assembly and any other stakeholder. We needed to have a mechanism anchored in law to regulate it. You realize there are so many players that are not accountable. And for now, I'm not accusing anybody. All I'm saying that we bring everybody under one roof through a law. That's what we are trying to do. And I think that's the first step. And the public participation is mandatory. It starts here. We are moving in different directions. One, the left hand is not speaking to the right hand. And it becomes difficult to know which NGO is operating, for example, in Bunyala.
Wakati huo huo, Waziri Mukoko amefichua baadhi ya miradi ambazo idara hiyo imenuia kutekeleza, ikiwemo chanjo kwa mifugo.
We also have ongoing programs. We are vaccinating livestock starting from tarehe 9 to 24th July. The vaccination is broad, captures all the species, including cats and dogs. So I just want to urge farmers to be ready for that. There might be a cost because nothing comes for free, but it's subsidized largely.
Aidha, baadhi ya wawakilishi wa wodi kutoka kamati ya kilimo bunge la kaunti ya Busia wakiongozwa na mwenyekiti Beatrice Kanoti kutoka wodi ya Bwire na mwakilishi mteule Monica Mung'ala wametaja hatua hiyo kuwa afueni kwa wenyeji kwa kuwa italeta mpangilio na uwazi kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali.
Most of the resources and most of the funds that are being brought in this county have not been well utilized just because we don't have the laws. The law that we are coming up with will regulate and maybe minimize the double tasking and duplication of programs.
Now these bills that we are having will have the board and will have the wananchi in Busia County will own it to actually move with the law that we will have put, that will attract the donors, will attract the partners, and make sure that the farmers are embraced.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Brian Etemesi kutoka shirika la Practical Action pamoja na Jessica Nyonyi kutoka Africa Harvest, huku akisema kwa kupitia kwa sheria hizo imani baina ya wananchi na mashirika ya kufadhili kilimo itaongezeka, hali ambayo itarahisisha kazi yao.
And we are in support of what the county government of Busia under the Department of Agriculture is trying to do in terms of ensuring that the bills that are regulating the sector here in Busia County are actually discussed together with the stakeholders.
The regulations that are going to come out of it are also going to address some of the issues affecting youth and young women. And even as we formulate and come up with these regulations, we see how they can be incorporated.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana.